Mwanakombo, kwa nini upo nje usiku wote huo? Alafu isitoshe uko peke yako. Kwani hii ni hatari kwako?
Mbosso. Mbosso. Mbosso.
Habari yako kaka?
Ah, salama. Vipi? Kwema?
Kwema. Huyo unayemuita hajarudi toka jana alivyoondoka.
Sawa. Vipi, alikuaga kwamba anaenda wapi?
Hapana, huwa ana tabia ya kuaga hata kama akiwa anasafiri.
Sawa. Basi kama akirudi naomba umwambie kuwa Hansi alikuja, alikuwa anakuulizia.
Sawa, hamna shida, nitamfikishia.
Aya, asante sana. Kweli.
Mwanakombo, Mwanakombo mwanangu, Mwanakombo, vipi unaumwa mama? Hmm? Mbona hivyo lakini?
Zita, nilijua tu kuwa utakuja. Sasa nafikiri umefika uwanja wa Jabali, na hili ndio nilikuwa nalitaka, kuwa wewe ufike nyumbani kwangu. Umekuja eh?
Nilikupa onyo kutaka ukae mbali na mimi, lakini nadhani wewe si muelewa. Sasa unachokitaka nimekuletea hapa hapa Jabali, ni lazima ufe.
Zita, hivi unafikiri ni rahisi kumuua Jabali tena katika uwanja wake mwenyewe? Labda nikwambie jambo moja tu, walikuja watu wengi, majini wakubwa kushinda wewe, tena wenye uwezo, na kipindi tu wanaposhindwa kuwa waadilifu, kuna kipindi walikuja majini kama wewe, tena wenye uwezo mkubwa zaidi yako, lakini waliposhindwa kuwa waadilifu niliwaadhibu tena kwa adhabu ya kifo. Sasa basi, utachagua wewe uendelee kubaki hapa duniani ni kuzuru, au uache hii dunia ibaki kuwa huru.
Pole sana Jabali, ngoma nyingine huwa hazipimwi. Sasa karibu upime ili nikuonyeshe. Naitwa Zita, nakula na kupakua ugali ulipo. Ili ni onyo tu kwa kikaragosi yoyote yule atakayejaribu kupita kwenye njia yangu, basi kitamkuta kama ambacho kimekuta wewe Jabali.
Jana kuna kitu nimekifuatilia juu yako na kuna kitu nimegundua pia. Hebu niambie, umeona nini jana?
Umejuaje kama jana nimeona kitu?
Tina, macho yako hayadanganyi, na inapoonekana umeona kitu cha ajabu sana. Hebu niambie, ni nani huyo?
Hata mimi sielewi Mkundatoni, ila ni kitu cha ajabu sana, na mpaka sasa hata sielewi kama kina ukweli au ni njozi zangu za mchana.
Ni nini hicho?
Ni Mwanakombo jana aligeuka kuwa kitu cha ajabu sana, yaani kama mzimu, na nilipokimbia kwenda nyumbani kwao, cha ajabu nilimkuta. Yaani ni kitu cha kushangaza sana.
Hilo tukio limetokea saa ngapi?
Ilikuwa kama mida ya saa 7 mchana hivi, kule bondeni miti mirefu.
Sawa, unaweza kwenda, tutaonana baadaye.
Mbona unaondoka kama hivyo? Kuna nini kwani?
Babu, vipi? Mbona uko hivyo? Kuna tatizo? Kuna kitu chochote kimekudhuru?
Zita, Zita,
Zita? Hata mimi nilikuja kukupa hizo hizo taarifa, maana kuna mtu kaniambia kwamba kamuona, na kwa jinsi inavyoonekana hajaja kwa nia nzuri.
Bwanga, Zita alikuja hapa na nikajaribu kumzuia, lakini alinizidi nguvu na amechukua kila kitu changu.
Basi sawa, hata mimi niende nikapambane naye, na imani nitamaliza.
Hapana Bwanga, wewe huwezi kumzuia Zita, maana Zita ana nguvu nyingi sana na ana nguvu za hatari, na amekuja hapa ana mpango wake mkakati, anataka kutimiza, lakini lazima tumzuie.
Ni sawa babu, mimi nakuelewa sana, na kama si hivyo Kama tutashindwa kwenda kupambana naye, unafikiri kuna kitu gani kingine ambacho kinapaswa kufanyika?
Wewe hauna nguvu za kumzuia Zita. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kumzuia Zita, na huyu mtu anakaa mji wa Gombero. Bwanga anatakiwa uende katika makazi yake, na ukifika huko umwambie kila kitu kuhusu Zita. Ukifika huko muoneshe hicho kitu nilichokupatia, ataelewa kila kitu.
Ni sawa, lakini mimi mbona naweza kwenda kumzuia Zita?
Hauna hizo nguvu Bwanga za kuweza kumzuia Zita.
Umefuata nini katika himaya yangu?
Nipo hapa kwa ajili ya kuleta ujumbe kutoka kwa shujaa mwenzio. Tafadhali, tunahitaji msaada wako.
Bado hujanijibu swali. Wewe ni nani na umefuata nini katika himaya yangu?
Naitwa Bwanga, natokea katika mji mmoja hivi unaitwa Mwandiga.
Ujumbe gani uliokuja nao kwangu na umetoka kwa nani? Jabari, ni nani amefanya huo upuuzi?
Ni Zita.
Mande mtenye ukiba maza na dokia nang'ana. Ni muda gani amesubutu kufanya huo upuuzi? Ni muda gani umepita?
Ni kama siku moja hivi na risali moja.
Jabari, makaukau ino yeyai ya kumeana ama ekianaye kamehamea.